Wakamfunga kitambaa cheusi, wakaanza kumtemea mate, wakamwambia wewe unajifanya nabii, unajua kutabiri. Tabiri, nani amekutemea mate? Tabiri, nani amekupigia makofi? Anapigwa kofi afu wewe si nabii, sema sasa, nani amekupiga? Nani amekupiga kofi? Nani amekupiga? Tabiri. Eti wanamfanyia dhihaka. Ametulia tuli, amenyamaza tuli. Kuna wakati hutakiwi kujitetea, kuna wakati hutakiwi kuzungumza zungumza, kuna wakati unatakiwa unyamaze kimya, kuna wakati unatakiwa utulie mbele za Mungu, umsikilize Bwana, umwambie Bwana, unanijua vizuri, Bwana unanijua wewe, peleleza ndani yangu uone kama iko njia inayoleta majuto. Bwana unirehemu, Bwana unirehemu. Tafuta rehema kwa Bwana, tafuta huruma kwa Bwana, mwambie Bwana, mimi sio mkamilifu kuliko walionitangulia, naomba unirehemu, naomba unisamehe. Huku watu wananena vibaya, huku watu wamekushambulia, huku watu wanafanya fujo zao zote, wewe sogea mbele za kiti cha enzi cha Mungu Baba, patana naye, kwa sababu hatima yako iko mikononi mwake. Mpigie Yesu makofi ya shangwe. Yesu akakaa kimya, akatulia tuli, hakufanya fujo aina yoyote. Haleluya. Hatua iliyopita, wakamsulubisha, wakamvua nguo zote, wakamtundika juu ya mti, wakamwamba msalabani. Haleluya. Sasa nataka nikuonyeshe kwamba hatima ya mtu haibadiliki. Hatima ya mtu iko pale pale. Haleluya. Hata pasipo mwili huu nitamwona Bwana. Mimi ninachojua mtetezi wangu yu hai. Pasipo mwili nitamwona Bwana. Ama nikiishi naishi kwa Kristo, ama nikifa na kufa kwa Bwana. Mimi ni mali ya Yesu, nikiwa hai ama nikufa, ni mali ya Bwana. Haleluya, haleluya. Yesu kubaishi. Pilato akachukua hati, yani kibao kilichoandikwa kwamba anayesulubiwa hapa ni mfalme wa Wayahudi, wakakibandika juu ya msalaba kwamba kila mtu aseme mfalme wa Wayahudi anasulubiwa. Wakasikia aibu, wakasema unatuaibisha, tuonekane sisi ni vichwa maji, tuonekane sisi hatufai. Unataka Pilato tuonekane sisi ni watu wabaya kiasi gani, kwamba mfalme wetu tunawezaje kumsulubisha mfalme? Mfalme ni anayeheshimika, mfalme anapendwa na kila mtu, mfalme atasulubiwaje mfalme? Wakasema Pilato, umekosea kuandika, andika hivi, yule ambaye amejifanya kwamba yeye ni mfalme wa Wayahudi, lakini sio mfalme wa Wayahudi, amejifanya kuwa mfalme wa Wayahudi. Pilato, badilisha kauli. Pilato, tengua kauli, huyu amejifanya, kwa hiyo usiseme ni mfalme wa Wayahudi. Pilato akasema iliyoandikwa imeandikwa. Haleluya! Iliyoandikwa imeandikwa. Walioandikiwa uzima wa milele wataurithi uzima wa milele tu. Walioandikiwa baraka za Bwana zitawajia tu. Walioandikiwa kustawi watastawi tu. Iliyoandikwa imeandikwa. Ukisoma Yeremia sura ya ngapi ile, utakuta kuna Yeremia 43. Sifungue. Yeremia 43. Wana wa Israeli walipomwasi Mungu wakawa wanataka kwenda kukaa Misri badala ya kukaa kwenye nchi yao wenyewe, kwamba nchi wameona nchi ni mbaya. Yeremia akasema, Mungu akamwambia Yeremia, sasa waache hao waende. Umesikia? Walioandikiwa kufa kwa upanga wanaenda kufa kwa upanga. Walioandikiwa kutekwa wataenda kutekwa. Kila mtu atakwenda kupokea kile ambacho ameandikiwa. Biblia inasema usishiki dhambi za watu wengine. Wengine dhambi zao zimewatangulia kwenda motoni, na wengine zinawafuata nyuma. Haleluya. Ukisoma Yuda anasema kuna watu ambao waliandikiwa hukumu tangu zamani hizo, wao waingie hukumuni. Kuna watu wameandikiwa hayo. Umeelewa? Wewe na mimi tumeandikiwa uzima wa milele, ndio maana tuko hapa.
Wewe na mimi tumechaguliwa, ndio maana tuko hapa, tumeandikiwa uzima wa nini? Sisi tumeandikiwa uzima wa milele, hakuna atakayetengua hilo. Haleluya! Sisi sio tutabarikiwa, tumebarikiwa tayari, hakuna atakayebadilisha hilo. Sisi sio tutapona, tumepona kwa kupigwa kwake, hakuna atakayetengua hilo. Sio tutapata amani, tunayo amani, hakuna atakayetuondolea. Sio tutapata furaha, tunayo furaha, hakuna atakayetuondolea furaha. Haleluya! Ndio maana kwa vyovyote vile hatubadiliki, nyuso zetu zinatabasamu, nyuso zetu zina furaha, kwa sababu ndivyo tulivyoandikiwa. Haleluya!